Lengo la kukutana kwa ajili ya kufanya uzinduzi wa kampeni maalum ya kuondosha zero na Division 1 for all. Kampeni yetu tumeita jina la Delete Zero and Division 1 for All, ambayo leo kwa bahati tumekutana hapa kwa ajili ya kufanya uzinduzi. Ndugu vijana, mwaka jana ndani ya ukumbi huu huu na wanafunzi wa form 6 ambao walomaliza wale, tulikutana hapa hapa na mimi ndo nilikuwa mgeni rasmi. Tukazindua kampeni ya kuondosha zero. Kwa bahati kampeni ile tulifanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa bahati mbaya tulipata zero mbili ambazo zilitoka katika kisiwa cha Pemba katika skuli ya Utaani, na wao wana sababu maalum, walikuwa ni wagonjwa, walipata ugonjwa ndani ya kipindi cha mitihani. Hawa wanofuata na hawa mwaka jana tulibahatika kufanya ziara za usiku katika skuli kama 3 4 hivi mpaka 5, ikiwemo Highview, na wale wakaahidi pale kuwa hapa wani watu wote watapata division 1, hakuna sifuri. Na pale pale nikawaambia, kama anakumbuka afisa elimu mkoa, kaambia ni kweli hawa wanastahili kupata hii sababu ya heshima na nidhamu. Ukiwaona tu unajua hawa watu wameandaliwa kwa ajili ya kufaulu. Sasa niwaombe sana, msipoteze muda wenu. Haya ambayo mnafanyiwa ni kwa ajili yenu, kwa ajili yenu na kwa ajili ya taifa letu. Taifa linahitaji wataalamu. Sasa kitu cha msingi, hakikisheni mnaweka nidhamu zenu sawa. Sisemi wote hamna nidhamu, lakini ndani yenu kuna baadhi nimewaona. Sasa na sisi kampeni yetu ni kudelete zero, msije mkatuletea maziro. Kwa hiyo tumesema tuambizane hapa ukweli mapema, ili isiwe ile samaki akioza mmoja wanaoza wote. Kwa hiyo wengine ni watoto wazuri, wengine ni watoto wazuri na wako tayari kwa ajili ya kufanya mtihani. Lakini la msingi kwanza tujue nini ambacho kimetuleta hapa leo. Hamjaletwa hapa kwa ajili ya kuja tu leo mmeacha vipindi kuja kukaa hapa kupiga stori au kutoka kule Bububu kuja mjini kutembea. Hapana. Maanake wengine hawaji mjini mpaka sikukuu. Sikukuu oye. Sasa mmeletwa kwa ajili ya kuja kupata technique za jinsi gani ya kuweza kufanya mtihani vizuri, kupata ujanja, kupata utaalamu zaidi. Naamini walimu wenu washafanya kazi nzuri huko. Tuna imani yetu kubwa kuwa syllabus tayari imeshakamilika, si ndio walimu? Kwa hiyo sasa hivi mko katika time ya kufanya solving paper, kupata technique za ziada jinsi ya kukabiliana na huo mtihani na kupata maarifa zaidi kwa pale ambapo hujakava vizuri. Kwa hiyo tusipoteze muda, kila muda ambao tunaopata ni muhimu. Kambi naamini tayari mshaanza au mko katika mchakato wa kuanza kambi, na kama alivyosema mkurugenzi, tutapita kila skuli na tukiona mtu nidhamu yake ndogo, tutaambia apumzike nyumbani mpaka muda wa kufanya mtihani aje kufanya mtihani. Tunahitaji ni matokeo mazuri. Serikali yetu inawekeza fedha nyingi katika kuboresha miundombinu, katika kutia vifaa vya kisasa na katika kufanya hamasa kwa ajili vijana wake wafanye vizuri. Juzi tulifanya mabadiliko ya sheria ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu ambayo sasa itakwenda kuchukua mpaka wanafunzi wa ngazi ya diploma, kwa maana degree, diploma, na ikipendeza hata certificate kama waziri, mheshimiwa waziri atakuwa anaridhia. Sasa ni wakati wenu wa kuweza kusoma. Fedha zipo, fanyeni vizuri mupate kuingia vyuo Vikuu. Nani hataki kuingia chuo kikuu hapa? Nyote mna ndoto za kuingia chuoni, mna ndoto wa kuanza degree, mna ndoto za kuanza kuendelea diploma na nini nyingine. Kwa hiyo serikali fedha zinazo, kwa hiyo ni jukumu lenu tu kufanya vizuri ili mupate division 1, 2, 3, 4 na 0 hatutaki. Sisi tunataka nini? Division 1, 2, tumefeli tupate division 3, ndo tumefeli, ili watu wengi waweze kwenda vyuo vikuu.